Na Yesu Kristo asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Baba ambaye ametupa neema tena kuwemo nyumbani mwake asubuhi ya leo. Ilikuwa ni usiku umepita wa manane, na Bwana akatuepusha na wabaya, akatuepusha na dhambi, akatuepusha na uovu, na kwa neema yake ametupa kibali. Tumekuja nyumbani mwake asubuhi ya leo kuja kusema Baba asante, Baba tunakutukuza, hakuna kama wewe. Hebu tuende katika vitu vyetu, inuke tuseme Mungu tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi. Asante kwa ajili ya neema ambayo umetupa kutupa wiki nyingine tena ambayo Baba inaenda kwa ya utukufu zaidi katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya jeshi kubwa la malaika na neema ambayo imetulinda wiki yote iliyopita tangu mwanzo wa mwezi huu hata siku ya leo. Kwa hiyo tuinue sauti zetu tuende mbele za Bwana, tumwambie tunakutukuza Mungu, tunakuabudu Mfalme katika jina la Yesu. Baba, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega usiyebadilika. Kila asubuhi rehema na fadhili zako kwa ajili ya watu wako Bwana ni mpya. Wema wako haujawahi kupunguka kwa ajili ya wote ambao Baba wanakuja na kukuamini. Ndio maana asubuhi ya leo tunakuja mbele zako, tunalibariki jina lako, matendo makuu. Asante Bwana, tulipokuwa tumejilaza kitandani kama watoto wadogo tukapata usingizi mara, na Mungu wetu ukatupa neema, tukaamka asubuhi, nguvu yako ikatuamsha kusema twende tukakuabudu wewe. Ndio maana Bwana umetupa kibali cha kuwemo nyumbani mwako, tunalibariki jina lako, tunalitukuza. Wewe ni Jehova, wewe ni Mungu usiyeshindwa katika jina la Yesu. Asante kwa kibali hiki Bwana, na sasa tunaiweka mikononi mwako ibada hii. Tunaomba Mungu wetu kapate kuanza nasi. Bariki masomo yetu, bariki kila ambacho umekiandaa kwa ajili yetu, nena katikati yetu kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba kupitia maombi ya mlima huu, kila lililo ligumu likapate kusawazika, kila lilokuwa limeshindikana likapate kuwezekana katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo, Zaburi ambayo itatuongoza kwa ajili ya kutafakari kabla tujaenda kwenye somo la asubuhi ni ile Zaburi ya 6. Kwa nitaomba tusome pamoja Zaburi ya 6. Zaburi ya 6. Nitasoma na tunaweza kufuata pamoja katika jina la Yesu. Bwana, usinikemee kwa hasira yako, wala usinirudi kwa ghadhabu yako.
Wala usinirudi kwa ghadhabu yako.
Bwana, unifadhili, maana ninanyauka.
Bwana nifadhili, maana Bwana yangu
Bwana, uniponye, mifupa yangu imefadhaika na nafsi yangu imefadhaika sana.
nafsi yangu inafadhaika.
Na wewe Bwana, hata lini?
Ee Bwana, Bwana uniokoe nafsi yangu, uniokoe kwa ajili ya
Bwana, urudi uniopoe nafsi yangu, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru?
maana mautini kuzimu
Nimechoka kwa kuugua kwangu, kila usiku nikieleza kitandani kwangu.
nimechoka
Nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu, jicho langu limeharibika kwa masumbufu na kuchakaa kwa sababu ya wao wanaoniudhi.
niloisha langu limeharibika kaa
Ondokeni kwangu nyinyi nyote mtendao maovu, kwa kuwa Bwana ameisikia dua yangu.
Bwana amesikia
Bwana ameisikia dua yangu.
Bwana amesikia,
Bwana atayakabali maombi yangu.
Bwana
Adui zangu wote wataaibika na kufadhaika, watarudi nyuma kwa ghafula, wataaibika. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza mambo makubwa matatu ya msingi sana tunapotafakari. Hii Zaburi ni kwa ajili ya tafakari ya asubuhi. La kwanza, msaada wetu ni katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Naomba nikwambie, ukimtegemea mwanadamu atakuangusha tu, lakini bora mwanadamu kuliko shetani. Shetani kazi yake ni tatu tu: kuchinja, kuua na kuharibu. Bwana Yesu aliweka vizuri katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Kwa ukasema unaenda kwa waganga wa kienyeji, utaenda kwa washirikina, unaenda kwa wataalamu sijui wa majini na mapepo. Naomba nikwambie, mwisho wake ni kuharibika, na unaweza kuharibu kizazi chako, ukajiharibu wewe mwenyewe na watoto wako wote, kwa sababu ni maagano. Lakini ukimtegemea Mungu, inawezekana ikawa ni ngumu, inawezekana ikawa kama haiwezekani, inawezekana kama vile maadui wanashinda. Mungu ni msaada ulio karibu kwa wale mtumainio. Mungu hatakuacha. Endelea kumlilia Mungu. Bora ufe au uangamie mikononi mwa Mungu kuliko kuangamia mikononi mwa shetani. Utakosa vyote, utakosa mbingu, utakosa maisha haya, utaua kizazi chako. Kwa kuna vizazi vya watu wengi vimepotea, na ndio maana sehemu ambapo kuna mgodi mkubwa katika maisha ya mwanadamu ni wapi? Kaburini. Tunakuta watu ambao wangekuwa ni watu ambao wana msimamo mkubwa wa kiimani wamelala. Tunakuta kuna watu ambao wangekuwa ni viongozi wakubwa wa kiimani wamelala. Tunakuta watu ambao wangeongoza taifa hilo wamelala, kwa sababu walikosea maamuzi, wakaamua kutegemea mwanadamu badala ya kumtegemea Mungu. Kuna watu wanategemea viongozi wa kisiasa. Kiongozi anaweza kuondolewa, sio tu kuondolewa, anaweza kufa.
matumaini yako yakapotea yote. Eli kumtumainia Bwana, na hao waliomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni, hawataondoka milele. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu na atazidi kuwa mwaminifu. Jambo la pili, ule mstari wa 5. Daudi baada ya kuwa amemuomba Mungu sana, anamwambia sasa Mungu, sikiliza, hata nikifa hivi hapa sasa, ukasema nakufa, labda umeruhusu nife, huko kaburini nitaenda kukusifu. Si bora uniruhusu niweze kuishi ili nikusifu? Ndio maana tunasema kiri, sitakufa, nitaishi kuyatangaza maneno ya Bwana, kuutangaza wema wa Bwana. Kuishi kuna faida kubwa kuliko chochote, kwa sababu baada ya kuwa umelala ni kwamba ndio kwa wewe binafsi utakuwa umefaidika, kwa sababu utaenda kupumzika na tabu zako zote. Lakini naomba nikwambie, ndio maana Biblia inasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana kuanzia sasa, maana watapumzika baada ya tabu zao zote. Lakini ninapenda nikwambie wazi kwamba ni bora zaidi ukiishi. Ndio maana Paulo akasema kwamba natamani kupumzika na Bwana, lakini zaidi itawafaa kwenu nikiishi. Bado una mission ya kuweza kufanya katika dunia, sio kwa ajili yako wewe, ila kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo Mungu anapokuacha uishi, kunakuwa na sababu ya kusudi lake katika maisha yako. Na ndio maana ili uweze kumfanya Mungu akuruhusu uendelee kuishi, tafuta cha kumtumikia yeye, ili iwe ni sababu ya wewe kusimama kwamba Baba, watu wakapate kujua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutana na watu wanasema, maisha yalivyokuwa magumu, bora nife. Mpendwa, bora simba naishi kuliko mbwa aliyekufa, bora mbwa naishi kuliko simba aliyekufa. Kuna faida kubwa ukiendelea kumtegemea Bwana katika maisha yako, kwa sababu bado utakwenda uweponi wa Bwana, utapumzika paradiso, ndio tukimsubiri Bwana Yesu kurudi mara ya pili. Jambo la tatu, mstari wa 8 anasema, tuanze hapa mstari wa 6 kwanza. Anasema kwamba ni usiku mzima natoa machozi kwenye godoro. Napenda kusema statement hii: if you have not cried for your problem until tears dry in your eyes, that's not your problem. Kama hujawahi kulia kwa ajili ya tatizo lako mpaka macho yakakauka machozi, bado halijawa tatizo kwako. Kama lingekuwa ni tatizo kwako, ungekesha kanisani unamuomba Mungu. Kama ingekuwa ni changamoto kwako, usiku na mchana usingeliachia. Na ndio kinakosekana kwa watu wengi katika kizazi hiki. Watu sio ving'ang'anizi kwa mambo ya Mungu. Kwa anamuomba Mungu kama vile anababua mahindi, lakini kwa Mungu unatakiwa kuatamia ili Mungu atende zaidi ya vile unavyoweza kuwaza. Na ndio maana namalizia kusema ule mstari wa 8, ondokeni kwangu watenda mabaya. Watenda mabaya watakushauri mengi. Ayubu alishauriwa vitu vingi na watu mbalimbali, na anamaliza mwisho mstari wa 9 anasema, Mungu amesikia dua yangu, Mungu atayatakabali maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninaona Mungu akiwa amesikia dua yako, ninaona Mungu akiwa ameyatakabali maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi somo letu ambalo litatuongoza leo kwa ajili ya maombi ya asubuhi ambayo imempendeza Roho wa Kristo tuweze kujifunza ni kuangusha ngome ya wezi wa hatima. Kuangusha ngome ya wezi wa hatima. Kuna watu wanaitwa wezi wa hatima. Hatima ni nini? Hatima ni mpango wa Mungu katika maisha yako. Narudia, hatima ni mpango wa Mungu katika maisha yako. Is a destiny God had designed for you. Anasema kabla haijawekwa misingi ya dunia nalikujua, kabla ulimwengu haujaumbwa nalikufahamu. We are created before coming to this physical. Tuliumbwa kabla hatujaja katika namna hii ya kimwili. Kwa hiyo ina maana kuna kitu ndani yako ambacho Mungu amekiweka, certain DNA. Ndio maana amekupa viungo 75, 72, amekupa seli mia trilioni 2.7. Kwa nini? Kwa sababu ana makusudi. You are not an accident. Wewe sio ajali, hujatokea tu kwa sababu umetokea. Umekuja kwa sababu there is a perfect and very clear plan of God about your life. Na ndio maana nikwambia katika maisha ya wanadamu kuna siku mbili tu za muhimu. Siku mbili tu. Ya kwanza, siku uliozaliwa. Ya pili, siku ulipojua kwa nini umezaliwa. Naomba nikwambie kwamba kuna sababu ya wewe kuzaliwa chini ya jua. Lakini pia tunaposema kuna waovu ambao wanazuia hatima za watu, ndio kazi ya shetani, kuchinja, kuua na kuharibu. Sasa tunapoenda kufanya maombi asubuhi ya leo, kila mkakati wa shetani kinyume cha maisha yako unaenda kuharibiwa katika jina la Yesu. Dalili za kwamba mkakati wako umechezewa. La kwanza, unaweza kuwa unaota ndoto kila siku uko darasani, ulishamaliza shule siku nyingi, lakini unashangaa uko darasani na unafanya mtihani, lakini mtihani unafanyika wewe ufanyi, wenzako wanafanya. Au mtihani umeisha ndio unashangaa na wewe unaamka kurupuka, au unataka kwenda kwenye chumba cha mtihani unashangaa kuna kitu kinakuzuia. Kwa nini nasema mtihani? Mtihani ndio ngazi ya kupanda maisha ya mwanadamu. Mitihani sio lazima ya shule, ila ni picha ya kiroho kuonyesha kwamba kuna hatua unatakiwa kwenda, na ndio maana iliwekwa katika namna ya kimwili. Hilo jambo la mtihani ni la kiroho. Ndio maana Mungu amjaribu mtu, lakini Mungu humsaidia mtu kupita mitihani ili aendelee kumtumikia. Sasa hilo ni somo lingine tutajifunza siku nyingine. Kwa leo tunaangalia ni vitu gani vinaweza kusababisha wewe ukashindwa kutimiza hatima yako. Tunataka kuangusha kila kitu kigumu kizito kinachozuia usifikie hatima. Moja. Lakini la pili, hatima inaweza kuibiwa. Kwa ukawa unaishi vagabond. Mfano mtu akapata ajali wakati alikuwa mcheza mpira mkubwa, au kwa bahati mbaya mtu ambaye ulitakiwa muoe au uolewe naye ukaenda sehemu nyingine ukaolewa na mtu ambaye anakunyanyasa badala ya kumpata mume ambaye ni kwako. Umeharibu hatima, umeharibu watoto. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa kuvijua ili kutimiza hatima na kumtegemea Mungu katika kutimiza hatima. Na ndio maana asubuhi ya leo kuna watu wameibiwa hatima, kuna watu wamenyang'anywa hatima, kuna watu hatima zao zimeuawa. Ndio maana Yesu wakati anazaliwa, Herode alitamani kuua watoto wote wadogo ili aweze kumaliza hatima ya Bwana Yesu. Lakini ashukuriwe Mungu, alimuotesha ndoto Yusufu akakimbilia Misri. Leo kuna watu wengi wanaota ndoto za kurudia, anapanda mlima lakini hapandi. Yaani unapandisha mlima lakini ufiki juu. Hatima imeibiwa. Umelala usingizi, unashangaa unafanya mtihani lakini umalizi mtihani. Au unashangaa wakati wa mtihani unaenda kukusanya pepa ambao hujaandika kitu. Unajua kila kitu, kila kitu unakijua, lakini kuna kitu kinakuzuia usikamilishe. Ndio roho za kuzuia hatima. Leo asubuhi tunapoenda kuomba, ninaona kila vita iliyoinuka kinyume chako kwamba inaenda kuangamia na inaenda kutoweka, na Yesu Kristo mwenyewe anachukua nafasi yako. Hebu tusome kidogo maandiko, kitabu cha Mithali sura 45 mstari wa 7. Anasema umeipenda haki, Mithali 45:7, umeichukia dhuluma, kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Mungu anakusudia ukatimize ile hatima ambayo aliweka toka misingi ya dunia haijawekwa. Lakini pia ninapenda tuangalie pamoja kitabu cha Marko ile sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52. Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52. Maandiko yanasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengine wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Leo Mabartimayo wako wengi. Kuna mambo matatu ambayo yalitokea kwa Bartimayo. La kwanza, aligundua msaada pekee wa kumsaidia kutimiza hatima alikuwa ni Yesu. Bartimayo alikuwa na hatima kubwa, lakini shetani akamtia upofu wa macho.
Leo wengi wametiwa upofu wa macho, badala ya kwenda kwenye sehemu ambayo Mungu amekusudia, adui ameharibu njia. Kuna watu ambao wana magonjwa yasiyopona kwa sababu adui ametia mwiba na wameshindwa kwenda kokote katika maisha ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwao katika kizazi hiki. Asubuhi ya leo tunapoenda kuomba, ninaona kila kizuizi, kila madhabahu iliyo kinyume chako ikisambaratika katika jina la Yesu, na nguvu ya Mungu itakupa neema ya kutoka na utukufu wa Bwana utazingira maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaenda kuinuka tukiangalia la kwanza, Bartimayo alijua msaada ni kwa Mungu. La pili, Bartimayo alijua amevaa vazi ambayo sio lenyewe. Sasa una vitu umevivaa, yale mawazo yako ya kizamani, mitazamo yako ya kuhusu imani, mitazamo yako kuhusu dini yako, mitazamo ya nyumba ya baba yako, futa katika jina la Yesu. Haitakupeleka kokote. Njoo kwa Mungu ukisema, Mungu, mimi niko huru, naomba kuanzia leo ukaingilie kati unisaidie katika jina la Yesu, kwa sababu msaada wetu ni katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo unatakiwa usije na vazi, kataa vazi, toa vazi, kataa vazi. Vazi nini? Dhambi ni tabia. Vazi nini? Vazi ni imani yako unakuwa nayo zamani. Badilika leo, kuwa na mtizamo mpya, amini kwamba kupitia maombi haya milango inafunguka kwa jina la Yesu. Kwa tunapoenda kuomba, tunaenda kutana sehemu ya tatu ya Bartimayo. Anasema akapaza sauti. Kwa paza sauti kwa Bwana, mwambie Mungu, naomba ili jambo liishe sasa. Ile ndoto ambayo imeendelea kuota kila siku ikinirudisha nyuma, ndoto nimepanda gari limepinduka. Ngoja nikwambie, ukiota umepinduka kwenye gari, maana yake kwamba kuna roho inazuia maisha yako. Gari ni maisha. Ndio maana ukiota mtu mwingine anaendesha gari ambayo umepanda wewe na unaenda usikojua, ujue kwamba maisha yako hayana mwelekeo. Kuna mtu mwingine amechukua maisha yako ndio anaendesha. Nakwambia kwa sababu ndio nakwambia kuhusu hatima. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuomba, tutafuta kila ndoto za kuzimu, kila mapando ya adui yanarudisha nyuma hatima yako, tunaenda kuyaharibu katika jina la Yesu. Tuombe, tuinuke na tuombe. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa kuwa wewe ni mwema. Bwana Yesu, umeinuliwa, wewe ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya ndoto ambayo adui ametumia kupanda magugu katika maisha yangu, ewe ndoto ya adui, futika, futika katika jina la Yesu.
Adui ametumia panda magugu katika maisha yangu. Ewe ndoto ya futika, futika katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, roho yoyote ambayo imenizuia nisipande daraja langu la mtihani, ewe roho ya kuzimu ambayo unazuia njia yangu nisiinuke juu, kufa kwa jina la Yesu.
Ambayo nimezuia pande daraja langu la mtihani, ewe roho ya ambayo inazuia njia yangu isiinuke juu kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, nimekuwa na ndoto za mitihani, nashindwa kufaulu.
Baba, kwa jina la Yesu, nimekuwa na ndoto ya mtihani, ninashindwa kufaulu.
Ninaomba Bwana, mpandikizo wa zile ndoto ambaye ni adui akitaka kuniharibia maisha yangu, ninashukuru umenipa neema ya kujua.
Naomba Bwana hizo ndoto ambayo ni adui shukuru umenipa neema,
Hivyo ninamkemea yule anataka kuharibu maisha yangu.
kemea yule, kemea roho
Ninakemea roho yoyote ya ndoto za kuzimu. Ninakemea roho yoyote ya kuzuia mafanikio yangu. Ninakemea roho yoyote ya kurudi nyuma katika jina la Yesu.
jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nguvu zozote za giza ambazo zimetumwa usiku na mchana kwa ajili ya kufuatilia maisha yangu, pofuka asubuhi ya leo, shindwa milele katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, zote za giza ambazo zimetumwa ya maisha yangu,
Baba, ninaomba chochote kilichoiba baraka zangu, kilichoiba neema yangu, kilichoiba kibali changu, rejesha kwa moto, rejesha kwa moto, rejesha kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba agano lako likapate kurejesha kwenye maisha yangu mafuta yoyote ambayo nimeibiwa, utukufu wote ambao nimeibiwa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Mungu wangu, kila eneo ambalo liko tupu kwenye maisha yangu lijaze wewe, ukawe ni kiongozi na dira yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo kila aina ya uwasho wa kiroho, kila aina ya uwasho wa kiroho ambao unaniletea maumivu, ninaamuru asubuhi ya leo, futika, futika kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba mabadiliko ya kiroho yakashuke katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba roho ya mafanikio, roho ya kuinuka, roho ya kutenda vizuri ikashuke juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba mshale wote ndani yangu ambao adui ameutuma, angamia kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Ninaomba uniwekee akiba yangu na hatima yangu katika maji matulivu katika jina la Yesu.
Pia akiba yangu na hatima yangu katika maji
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unitoe katika kila njia ya uovu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo upate kunisaidia, niondoe maisha yangu kwenye upotevu, bali uniketishe mahali ambapo umekusudia hatima yangu iwe, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, hakika midomo ya ovu hairuhusiwi kuongea maovu kinyume changu. Ninaomba maovu yoyote ambayo midomo ya wivu, midomo ya waovu imeongea kinyume changu, futika kwa jina la Yesu, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kule kuinuliwa kwangu katika kazi, kuinuliwa kwangu katika biashara, kuinuliwa kwangu katika maisha haya, ninaomba Baba kukafanikiwe, na kila roho ambayo inataka kuiba kuinuliwa kwangu, ninaamuru moto wa Mungu juu yako, kufa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ukaharibu tamko, ukaharibu maneno ya wenye hekima kinyume na kufanikiwa kwangu katika jina la Yesu. Baba, ukanifungulie njia nikaweze kufanikiwa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninarejesha katika maisha yangu chochote ambacho shetani amekinyonga kupitia wachawi, kupitia washirikina katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Bwana, kwa ile nguvu inayotawala mchana na ile nguvu yako inayotawala usiku, rejesha hatima yangu ukaifikishe pale ambapo umekusudia katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya utumwa katika maisha yangu vunjika katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, siku inapoanza, jua linapowaka, Baba, kusiwe na matatizo ambao adui analeta kwangu, yaangamie yote na kuharibiwa kabisa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukapate kutengeneza mpya, ukapate kutengeneza upya mipenyo isiyokuwa ya kawaida katika maisha yangu kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, rejesha maisha yangu, yapange upya ulivyokusudia kwa moto katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba nyota za mbinguni zikapambane kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Ninaamuru Baba kwamba vita vyovyote ambao adui ameviweka vikapate kuangamizwa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mbingu zisiache kupigana vita kwa ajili ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba tabia yoyote ambayo iko katika familia yangu, tabia mbaya, tabia chafu, futika kwenye maisha yangu, futika kwenye kizazi changu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba Bwana, fimbo yoyote ya uovu iliyowekwa juu ya maisha yangu, ng'oka, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba nyota zinizingire, malaika wakafanya ulinzi kwangu sawa na neno lako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya uwekezaji wa shetani katika nyota yangu, ng'oka, kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba upepo wowote ambao adui anautuma kwa ajili ya uharibifu, upepo simama, rejea ulikotoka kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaharibu kila nguvu ambao adui amepandikiza kwa ajili ya mashambulizi kupitia nyota. Shinda, shindwa katika jina la Yesu. Ninavunja kila nguvu ya maadui wa malaika wa nyota ambao wanafuatilia nyota. Ninaharibu kila utabiri wa shetani kinyume cha maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba aina yoyote ya vitu au watu ambao wanataka kuharibu maisha yangu, wanataka kucheza na akili yangu, ewe mharibifu, angamia kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mishale yoyote iliyoelekezwa kwenye nyota yangu, rejea kwa aliyekutuma, shindwa milele na usirudi tena katika jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya matamko ya kichawi kinyume cha nyota yangu, kinyume cha maisha yangu, ninayafuta katika ulimwengu wa roho. Baba, ninaomba Tabia yoyote ambayo inanirudisha nyuma na inafanya nishindwe kutimiliza kusudi lako katika maisha yangu, ninaomba tabia hiyo futika, aibika, shindwa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo jua linapowaka likaunguze kila mipango ya adui, kila mafurushi ya shetani, kila uwepo wa adui katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kichwa cha adui yangu kikapigwe na mawe ya moto na akashindwa milele katika jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya matamko, aina yoyote ya masemano kinyume cha maisha yangu katika ulimwengu wa roho, ninaomba jua liyaunguze yote kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba nguvu yoyote ambayo imetumia nguvu ya asili ya jua au ya mwezi kuangamiza maisha yangu, ninaomba hiyo nguvu ya giza iliyotumia jua au mwezi, rejea kwa aliyekutuma, mwangamize yeye kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo aina yoyote ya maumivu, aina yoyote ya kutosamehe katika maisha yangu, futika kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba chochote ambacho kimeprogramiwa katika mwezi, katika jua, katika nyota, katika ardhi, kinyume cha maisha yangu, futika, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninavua vazi lolote la uovu, vazi la umaskini, vazi la uongo, vazi la kutofanya kazi, vazi la kutojituma. Ng'oka, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante, unajibu maombi. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa na shukrani. Baba, ninaomba kile kilichoweka kama kizuizi kupitia mitihani katika ndoto, kupitia kupanda milima katika ndoto, ninafuta kila ajenda ya adui. Ninaomba unipe macho ya kuona ili nikaweze kujua nifanye nini kwa wakati gani kwa utukufu wa jina lako. Baba, nakushukuru, hakuna Mungu kama wewe. Pokea heshima na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tuombee taifa. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaombea taifa la Tanzania. Ninamwombea Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ninaomba kibali kwa ajili yake. Ninaomba Bwana anapoliongoza taifa hili, Baba, ikawe kutoka katika moyo wako. Tunaomba ushike moyo wake Baba, ukamfanya aongoze taifa hili katika makusudi na mipango yako. Kila ajenda ya shetani, kila mipango ya shetani tunaifuta katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Neno lako linasema moyo wa mfalme uko mikononi mwako, nao unauongoza unavyotaka. Baba, ukamwongoze kiongozi wa nchi kule ambako umekusudia kwa jina la Yesu. Tunaiombea serikali nzima, tunatamka amani juu ya Tanzania. Tunaomba roho yoyote uharibifu, unabii wowote wa kishetani tunaufuta katika ulimwengu wa roho. Tunaomba Baba, taifa likapate kukua kiuchumi. Tunaomba taifa likapate kusonga mbele. Ibariki Tanzania Bwana, iponye na kuisaidia katika jina la Yesu. Baba, tunaombea kanisa lako, tunaomba kwa ajili ya kanisa la mwili wa Kristo kwamba roho ya umoja ikashuke, watu wakakujue wewe, tukaweze kumhubiri Yesu kila mahali na Yesu Kristo akainuliwe katika jina la Yesu. Baba, naomba kibali, naomba neema kwa ajili ya kanisa, ukalipe nguvu ya maombi, ukalipe ujasiri wa kusonga mbele katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa, pokea utukufu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, hujawahi kubadilika katika jina la Yesu. Amen. Amen. Naomba tuombe kwa ajili ya huduma. Baba, kwa jina la Yesu, tunaiombea huduma ya Success. Tunaomba Roho Mtakatifu akae juu ya huduma hii. E Bwana, tunaomba huduma ikasimame na kutimiliza kusudi lake. Chochote ambacho kimepandwa kwenye huduma ambacho sio chako, tunaking'oa kwa moto kikashindwe. Baba, saidia. Tunaomba nguvu ya kiroho kwa viongozi wa kanisa. Tunaomba neema kwa washirika wote. Baba, tunaomba lile kusudi lako kila mshirika likapate kugusa maisha yake. Waepushe na mauti, waepushe na wabaya, waepushe na uovu. Wasaidie Bwana wakaweze kukulia wokovu. Yoyote ambaye amekuwa mshirika kwa namna moja au nyingine, tunaomba neema juu ya maisha yake kujua wewe, neema juu ya maisha yake kwa ajili ya maombi katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana wewe ni Alfa na Omega. Tunapakabidhi maisha yetu Bwana, tunaomba kibali leo, enenda nasi, maliza nasi katika jina la Yesu. Sema pamoja, neema, Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu utakuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina. Hakika wema na fadhili vitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu akubariki sana katika jina la